Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Robert Te naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari tumeshapokea kutoka kwa mwalimu wetu pekee ambaye ni Zurula San. Ndugu zangu, kama jinsi mnavyoona tema ya siku ya leo, tutaenda kuzungumzia mahubiri ya Yohana Mbatizaji. Mahubiri ya Yohana Mbatizaji. Mkiandika kwenye mitandao ya kijamii, aidha kwenye mtandao tu, yani internet, mkiandika Yohana Mbatizaji, kulingana na maelezo ya Biblia, watawatambulisheni kama kawaida yao mwanaume ambaye ni mzungu, ambaye anabatiza, na mara mtapata picha ambapo kwamba anabatiza huyu wanaita kwamba ni Yesu, lakini pia mweza mkamuona kwamba amevalia sijui nani vazi la ngozi, sijui ngozi ya nini, lakini pia ana gongo kwa mfano mkononi. Huyo ndiye watakayewatambulisheni kwamba ni Yohana Mbatizaji. Kwanza wanaposema kwamba anaitwa Yohana Mbatizaji ni kwa sababu walipenda kufanya utenganisho kati ya Yohana mwingine, kwa sababu kulikuwepo huyu wanayeita Yohana Mbatizaji, lakini pia kulikuwepo na Yohana ambaye ni mwanafunzi wa nani? Wa huyu watakayeita kwamba ni Yesu. Sasa ili kufanya utofauti kati ya hao wawili, ndio maana wakaona kwamba ni vema kumuita mmoja kwa jina la Yohana Mbatizaji na mwingine kubaki tu katika lile jina la Yohana, lakini wote ni Yohana tu, lakini tofauti wakaweka kwa sababu mmoja ataitwa kwamba ni Yohana Mbatizaji. Lakini tunaweza tukajiuliza namna gani waje kumuita Yohana Mbatizaji na ni lini walianza kumuita Yohana Mbatizaji? Kwa sababu tunajua wakati alipozaliwa, ikiwa walimuita Yohana, hawawezi wakamuita Yohana Mbatizaji kwa sababu akiwa bado mchanga yeye habatizi mtu. Sijui kama mnaelewa ndugu zangu. Kwa hiyo inapenda kuonyesha kwamba hilo jina Mbatizaji lilifika sasa wakati ambapo alipoanza kubatiza, ndipo wakamuita sasa Yohana Mbatizaji. Sasa wakati alipokuwa bado mdogo, sina uhakika kwamba watamuita Yohana Mbatizaji hata kidogo. Mnaona? Tayari hapo mnaanza kuona kwamba historia hapa wanaanza kuichezea tayari moja kwa moja, kwa sababu hauwezi ukambadilisha mtu jina lingine kwa sababu ametenda kitu fulani, sasa ndipo umuite sasa fulani. Sasa kabla ya hapo yeye aliitwa Yohana. Sasa Yohana nani? Hamtasema Yohana Mbatizaji, hapana, kwa sababu alikuwa bado angali mchanga, hawezi akabatiza angali mdogo, hapana. Bo, hiyo ni kulingana na wao kuhusiana na Yohana Mbatizaji, lakini sisi tunajua kwamba yule ambaye wataita Yohana Mbatizaji katika uhalisia kabisa aliitwa kwa jina la Jongwane. Jongwane ambaye maana halisi kabisa ya jina hilo Jongwane ni kusaidia, kwa sababu yeye alikuja kwa ajili ya kusaidia mkubwa wa wawili ambaye ni Jokisabe. Ndio maana jina lake akaitwa Jongwane, yani kusaidia. Yeye ni msaidizi. Na nyote mnajua kwamba kama kitu nilivyosema, mambo ya kiroho ni swala la rangi. Kwa hiyo Jongwane ambaye wataita Yohana Mbatizaji naye pia alikuwa ni mweusi, na sio katika lengo la kutaka kuiba, kwa sababu sisi msingi wetu sio huo, hapana. Maana msingi wetu sisi ni utakaso halisi. Lakini tunapenda kila mara tunapozungumza tunaenda kuwasukuma moja kwa moja kwenye chimbuko lenyewe, ili mpate kujua kwamba mambo yote tunayoyaongelea, aidha yote mtakayosoma ndani ya Biblia za kisasa, mjue na mtambue kwamba mnasoma historia. Nyinyi watu weusi, ni historia yenu ambayo wazungu waliichukua na wakaibadilisha katika lengo la kuja kwanza kuwaweka watu weusi katika utumwa, na wanapowaweka katika utumwa, hapo watakuwa na uwezo wa kuchukua hata mali, rasilimali, mali zilizo ndani ya udongo watabeba. Alafu mkitaka kusema kwamba kwa nini wanafanya hivi, wataonyesha Biblia na kusema kwamba no, nyinyi hamtakii kufanya hivi. Kwa Kwa ndio maana wataleta hizo andiko la kusema kwamba huyu anayeita Yesu alikuja akasema kwamba ukipigwa kwenye chavu hili geuza na huku. Lengo la hayo yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuiba ile historia ya watu weusi na kuwaweka katika utumwa. Kwa hiyo lengo la dini zote, kwa sababu dini zote ziliua ili kuwa pale kama jinsi mnavyoziona hapa, ziliua. Yes, musome vizuri historia ya dini ambazo mnapatikana ndani yake. Ziliua ili kwamba ziwe pale. Wazee wetu hawakupokea hizo dini, mimi nasema kila wakati, hawakuzipokea kwa mbwembwe, kwa furaha, kwa shangwe, hapana. Lakini ilikuwa ni matatizo makubwa wakati walipoingiza hizo dini, ilikuwa katika lengo la kumaliza mtu mweusi, kumtoa kabisa kwenye chimbuko, kumtoa mtu mweusi kwenye asili yake, kwenye mwanzo wake, na kumfanya awe mtu wa kidini, wakati mtu mweusi ni mtu wa kiroho. Maana dini zote ni za uongo katika dunia. Dini zote, hakuna dini hata moja ambayo mnaweza mkasema kwamba hii ni afadhali. Hakuna vya afadhali, kwa sababu malengo aidha lengo la dini ni shetani mlima bobe aliyeanzisha utaratibu wa kuanza dini. Na haya yote yanapatikana ndani ya Kalata Mbali, kitabu cha ukweli. Mnaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo aidha Bebotedi, wanaonyesha namna gani njama ya shetani alivyosema, kwa sababu alijua kwamba ili kutimiza kabisa mpango wake katika hali inayoonekana na zaidi sana dhidi ya watu weusi, lazima aanzishe utaratibu wa dini ili kukamilisha kabisa mpango wake ambao aliokuwa nao. Haya yote yapo ndani ya Biblia Kalata Mbali, lakini sio lengo kwa siku ya leo, aidha sio mafundisho ya siku ya leo. Hapa leo tunaongelea kuhusiana na Jongwane ambaye wataita Yohana Mbatizaji. Haya mafundisho ambayo tutatoa kwa siku ya leo kama kawaida yatakuwa na vipengele mbalimbali. Kipengele cha kwanza tutaenda kwanza kuwafunulia ni wapi ubatizo wa Jongwane umetoka. Kwa sababu ndugu zangu, unatakiwa kuelewa kwamba katika hali hii inayoonekana kuna wale wanaojiita kwamba ni waalimu, manabii, mitume ambao hadi muda huu wanaendelea kubatiza watu katika ndani ya maji, yawe maji mengi, yawe machache, sijui ndani ya bakuli, yawe ndani ya kombe, lakini wanaita tu ni maji. Ubatizo wa maji. Hey, Lord. Hata ndani ya Biblia za kisasa sijui, ndio maana nauliza kila wakati wanasoma wapi? Ubatizo wa Yohana haukuwa ubatizo wa kwamba ukibatizwa kwamba utapata Roho Mtakatifu, no, sio kwa namna hiyo. Tutaenda kuingia kwanza, huu ubatizo ambaye alioleta uliwakilisha kitu gani? Aidha, kipengele cha kwanza ni kuwafunulia ni wapi ubatizo wa Jongwane ambaye wataita Yohana Mbatizaji umetoka. Swali ambalo mnaweza mkajiuliza, je, katika hilo watakalohita Agano la Kale, watu waliowahi kubatizwa, aidha kuna watu ambao waliowahi kubatizwa ndani ya maji kama gisi huyu anayeita Yohana Mbatizaji alivyokuwa akiwafanyia wale waliomjia? Hizi ni swali ambazo tunauliza. Je, mnaweza mkapata sehemu ambapo kuna mtu fulani ambaye alichukuliwa akaingizwa akadumbukizwa ndani ya maji kwamba amebatizwa? Je, hayo yapo? Wengine watasema kwamba yes, katika kipindi cha Elisha sijui alimwambia Naamani ambaye alikuwa na ukoma kwamba aende kujichovya ndani ya maji, na kweli alipojichovya mara 7 mwili wake ukoma ukatoka. Hatuongelee kuhusiana na hilo kwa sababu hata Elisha mwenyewe hakuwa karibu na huyo anayeita Naamani, bali alimwambia kwamba nenda ujichovye. Lakini nasema yule ambaye anachukua anadumbukiza alafu anamtoa. Huu ubatizo je, ndani ya agano hilo mtakalohita Agano la Kale, je, uliwahi kutendeka? Ndiyo aidha hapana. Kwa hiyo ni wapi sasa ubatizo huu ambao ni ubatizo wa Jongwane umetoka? Je, manabii wa kipindi cha awali, kipindi cha zamani, waliwahi kutumia ubatizo wa maji au kujua kwamba ubatizo huu wa Jongwane utatokea kipindi fulani? Kwa hiyo ni wapi ubatizo wa Jongwane umetokea? Tunaenda ndani ya Biblia Kalata Mbali kama kawaida, katika kitabu cha Kudumane Mula ambaye ni Kristo wa kweli, katika sura yake ya 15 mstari wa kwanza. Na kabla ya kuambia, Napenda kuambia kwamba kuna kitabu kingine ambacho kinakaribia kutoka sasa hivi kwa wakati huu. Nafikiri neno likiruhusu, sijui labda hata mwezi huu aidha mwezi ujao hicho kitabu kitatoka. Yaani ni kitabu cha ajabu ambacho kitatoka, yani upande usioonekana wa Biblia Kalata Mbale. Hiyo inaeleza nini? Yaani wale wote ambao mnajua kwamba kuna manabii fulani, aidha kuna mtu fulani ambaye aliwahi kutokea katika kipindi fulani, kila mmoja anatoa yeye mwenyewe, anaelezea historia ya kila kitu ambacho kilitendeka kwake mwenye, sio kwamba watu wengine wanadisia, no, ni kila mmoja anaongelea. Manabii wanazungumzia, mitume, kila mmoja anasema kile kilichotokea. Na ndio maana mtaona hata nyoka mwenyewe aliyemdanganya mwanamke naye pia hadithi yake ataelezea chochote baada ya kumngata, aidha baada ya sio kungata, baada ya kudanganya, alienda wapi huyu nyoka? Alifariki, alienda wapi? Alikuwa na mke, kwa sababu alikuwa kiume. Je, alikuwa na mke? Mke wake alisema namna gani wakati alipomdanganya Eve? Je, alikubaliana naye? Alikuwa anaitwa namna gani? Kwa sababu unaposema nyoka, aidha joka, aidha dragon, ni aina mbalimbali, aina moja ambayo, lakini kila mmoja alikuwa na jina lake. Ni kama vile sisi sote ni watu, lakini mimi naitwa Imani, mwingine ataitwa jina fulani, naye pia alikuwa na jina lake. Hayo yote yako ndani ya hicho kitabu kijacho ambacho ni kitabu cha ajabu, cha maajabu ambacho tunaweza tukasema, kwa sababu kinashangaza na kitakapofika kitatikisa tena dunia. Mimi nasema maana vitabu hivi ambavyo tayari vipo vinaharibu, yani watu hawaelewi ni nini, na ndio maana tunasema neno likiruhusu kwamba haya mambo haya yakija katika Kiswahili ndio tumemaliza kila kitu, na ninatumaini kwamba neno litatuwezesha kwamba haya yatatokea tu katika Kiswahili. Kadiri neno linatupatia pumzi, nina uhakika kwamba vitabu vitatokea tu katika lugha ya Kiswahili na huenda vikatokea bado tungali hai. Hilo ndio tumaini langu kwa neno la Luba, kwa sababu ni neno lenyewe ndio linajua. Kitabu cha Kudumanemula sura yake 15 mstari wa kwanza, ambapo tunaenda sasa kuonyesha ni wapi ambapo ubatizo wa Jongwane umetokea. Inaanza kusema hivi: wanaume na wanawake wengi wasioanzishwa wa taifa na kutoka katika eneo lote la jirani wakamwendea. Wanaposema hapa wakamwendea, lazima mjiulize walimwendea nani? Walimwendea yule ambaye tunayeongelea hapa, Jongwane, ambaye wataita Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo wanawaambia kwamba wakati fulani katika wase ya mababu hey, Loba, kulikuwa watu wengi wasioanzishwa ambao walikuwa wakiishi katika maisha ambayo si kulingana na ukweli. Ndipo ukatokea mwanaume wa hali ya juu, mwanaume ambaye alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu, Mudimu Sangi wa Loba. Walisikiliza jinsi alivyokuwa akifundisha, walisikia namna gani alivyokuwa akiongea, mafundisho aliyokuwa akiyatoa yaliwavutia walio wengi. Sasa ikafika wakati ambapo hao watu baadhi ya walio wasioanzishwa walimjia kutoka katika maeneo mbalimbali ya wase ambayo wataita Afrika, wakamwendea Jongwane. Na wanapomwendea Jongwane, lengo lao ni kitu gani zaidi sana? Je, lengo lao ni kwenda kuangalia labda ni star ambaye wanaenda kuangalia? Hapana. Je, ni mwanamuziki ambaye yuko pale anapiga mziki aweza namna gani? Jibu sio hilo, lakini wanamjia yeye ambaye alikuwa ni Mutopedamu wataita ndani ya tafsiri alikuwa ni nabii, alikuwa Mutopedamudi wa hali ya juu. Huu tunayeongelea hapa ni Jongwane. Kwa hiyo watu walimsikia akiongea, watu walimsikia akifundisha, watu walisikia wakavutiwa kwelikweli mafundisho yake, wakasema huyu mwanaume anaongea jambo, anaongea neno, anaongea maneno, anaongea mafundisho ambayo yanawagusa ndani ya utu wao, katika roho, katika nafsi na katika mwili wa kimwili. Kwa hiyo walikuja kumuona kwa sababu huyu mwanaume huyu ambaye ni Jongwane alikuwa na uwezo wa kuondoa dhambi za watu katika kipindi hicho. Yes, nasema alikuwa na uwezo huo katika wakati wake, kabla ya Jokisabe kujidhihirisha hadharani mbele za watu. Jongwane yeye alikuwa na uwezo wa kuwafanya watu waingie katika toba, waombe msamaha na wakapata kusamehewa. Hivyo wasioanzishwa, ndugu zangu, walitoka maeneo mbalimbali katika Wase ili kuja kumwona Jongwane, kwa sababu waliguswa kama jinsi nilivyosema na mafundisho ya Jongwane, na walikuwa na lengo moja tu. Kwa nini walikuja kumwona? Hawakuja kwa sababu wajipendekeze nao pia waseme kwamba tumemwona Jongwane, kama watu wengine kwa wakati wa leo ambapo tuko na mzaliwa kumrazi, ambapo tuko na mzaliwa wa pili, wanaweza wakasema kwamba na mimi pia nitakuja aidha niingie katika zizi ili niende kumwona Muledi. Be, ukiwa na hilo lengo tu la kuja kumwona Muledi, be, sio lengo nzuri, itakuwa ni lengo ambayo si nzuri moja kwa moja. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo hawa watu hawa ambao waliokuwa katika kipindi hicho cha Jongwane, lengo lao lilikuwa tu ni moja tu, yani toba, yani kujitakasa, yani kujiondoa katika ule ujinga, kujiondoa katika dhambi, kujiondoa katika kile ambacho kinaweza kikawapelekea katika kifo cha kiroho. Ndio maana walimjia Jongwane, sio kwenda kumwangalia ni nani, amevaa namna gani, anaongea namna gani. No, wameshasikia gisi anavyosema, walikubali maneno, walikubali mafundisho ya Jongwane. Sasa twende sasa tukatimize kile ambacho tunamsikia akiongea. Kwa hiyo lengo lilikuwa tu ni moja, toba, ili wapate kutakasika, ili wapate kutakaswa. Kwa hiyo haya mambo ambayo walioyafanya wao hayana uhusiano wowote na hayo ambayo mtakayoona hao wanaojiita kwamba ni wachungaji wa hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa watalifanya, watayafanya kwa watu. Watu wataenda, watawaambia muingie, mkuje Jumapili kuna hili. Mchungaji wa uongo atasimama hapo, sijui labda ni nabii wa uongo, sijui mtume wa uongo, ataandika kwenye bango. Sasa atawaambia watu, bo, kesho na saa 8 kamili, majira ya saa 8 kamili, tunawakaribisheni, kujeni, kujeni kabisa, kutakuwa na uponyaji. Kwa sababu wakati huo saa 8 Roho Mtakatifu atashuka naye atafanya mambo ya ajabu, watu watapona. Kujeni mtapona. Ina maana kwamba Roho Mtakatifu amekupatia muda kwamba ni saa 8 ndio mimi nitafika, si ndio? Kwa hiyo waite watu wengine waje huku, mimi nitashuka wakati huo, alafu watu watatibiwa, aidha watu watapona, magonjwa yote ambayo walikuwa nayo watapona. Hayo yote hayana maana ndugu zangu, hayana maana. Kwa ndio maana watu wanapoteza muda wao bure, wanapoteza muda wenu bure katika hizo takataka za dini za watu wanaojiita kwamba ni manabii, mitume, na wenyewe wanajua kile wanachokifanya kwamba hawako sahihi. Wanajua kwamba ni wahongo, wanajua kwamba wako hapo kwa ajili ya kuwatapeli pesa zenu. Inasema, narudilia na kaza maneno, wanajua wanachokifanya, maana wao wanajua ni nini watakachokiongea ili mupate kufurahi. Wanajua kuongea kile ambacho nyinyi mnapenda kusikia. Wameshacheza na akili yenu vizuri, na anapoongea kile ambacho wewe unakipenda kusikia, utatoka namna gani? Utabaki hapo. Na ndio maana wakati tunapoongea hapa sisi, tunapotoa haya mafundisho ambayo hamjawahi kusikia, hamjawahi kufikiria, kwa sababu sio kitu ambacho mnapenda kusikia, mtaanza kutusi, mtasema kwamba nendeni kule, nyinyi mmeleta kitu gani? Kwa sababu nyinyi mnapenda kusikia kwamba mtabarikiwa, mtaokolewa. Hata kuokolewa muongelee, mtapata biashara vitafanya hivi, hiki kitakuwa hivi. Mambo ya dunia hayajakatazwa kuwa tajiri, lakini tunaambiwa kwamba ni vizuri kusimama kwanza katika ukweli. Unasimama katika ukweli na hata biashara vyako vitapita, vitaenda vizuri kulingana na ukweli. Kwa hiyo ndio maana sisi tuko hapa kwa ajili ya neno tu. Muangalie vizuri tofauti kati yetu sisi na hao wote wanaojiita kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya neno, kuosha watu. Utakaso ni kitu gani? Watu wajue kwamba ni mafundisho, sasa ni neno ndilo linaloosha watu. Watu waache tabia mbaya, kwa sababu usipotakasika, usipokuwa msafi, hauwezi ukaingia katika uzima wa milele. Hayo ndio mafundisho ambayo tunayatoa sisi. Bila utakaso, sijui ni nini ambacho utakuja kufanya katika zizi la mzaliwa wa pili. Ikiwa lengo lako si utakaso, nakwambia unaweza ukafanya mwaka, miaka miwili, mitano, lakini mwisho utajiripua mwenyewe, utaondoka. Lakini haijamaanisha kwamba kile ambacho umekuta kwamba kilikuwa kibaya, hapana. Lakini malengo ambayo uliingia nayo ndani, na wengine ambao wanaweza wakaingia katika zizi wakiwa na malengo kwamba nikifika na mimi pia labda nitaanza kutoa mafundisho.
Haya ni malengo ambayo ni mabaya sana, maana unapofika humo unakaa mwaka, miaka miwili mitatu, haupati mafundisho, utafanya namna gani? Utatoka. Na utakapotoka baadaye utaenda na maneno mabaya, angalia wale wanafanya hivyo, wanafanya vile, kwa sababu haukupata kile ambacho ulifikiri kupata. Ndio maana wakati unapokuja katika zizi la mzaliwa pili, lengo liwe moja tu, ni utakaso. Hii ndio siri ambayo namwambia ndugu zangu, lengo ni utakaso tu, mengine yote yanaweza yakaja tu baadaye, maana ni neno anayeamua, sio wewe ambaye utaamua kwamba mimi napenda kuwa fulani, mimi napenda kufanya kitu fulani. No, sio hivi. Kwa hiyo ndugu zangu ni hivi. Kwa hiyo hawa wapendwa katika kipindi hicho cha Jongwane, wao walipokuja kwa Jongwane walijua kwamba wanapokuja watapata mafundisho, na haya mafundisho yatawapelekea kuingia katika toba, na hiyo toba wakitubu dhambi zao wamebadilika, watakuwa watu wapya, hawatabaki kama gisi walivyokuwa. Na ndio maana walio wengi katika hizo takataka za dini hakuna mabadiliko yoyote, hakuna mabadiliko yoyote, kwa sababu ni uongo msingi, ni mbaya sana. Kwa hiyo ndio maana wanaendelea kusema kwamba wanaume na wanawake wengi wasioanzishwa wa taifa na kutoka katika eneo lote la jirani wakamwendee, na kutoka katika eneo lote la jirani wakamwendee. Waliwekwa wakfu kiroho, waliwekwa wakfu kiroho kwa njia ya maji matakatifu. Mnasikia? Kwa njia ya maji matakatifu, sio maji machafu kama gisi wanavyofanya, sio maji ambayo no, maji matakatifu. Namna yake, aidha wanaposema maji matakatifu inapenda kutuambia kitu gani? Kwa hiyo Jongwane yeye kama gisi nilivyosema, alikuwa na uwezo wa kiroho wa kuwaweka wakfu wale watu waliomjia wasioanzishwa, ambao walikuwa na mwenendo ambao si kulingana na neno. Yeye alikuwa na uweza, alikuwa na mamlaka, alikuwa na nguvu ya kuwaondoa, ya kuwaweka wakfu kiroho. Kwa hiyo haijalishi ni kosa gani ambalo unaweza labda umelitenda, sijui ulitenda katika ufahamu wako, wakati huo unapoenda, yeye uweza alikuwa nao wa kuondoa dhambi ambayo ulikuwa nayo, ikiwa umekuja katika lengo la kutubu, kujiweka wazi, yeye alikuwa na uweza huu wa kuondoa. Kwa hiyo wanaendelea kusema kwamba ishara ya kuzaliwa upya kutokana na toba. Unasikia? Yaani hapa tumesoma juu kwamba na kutoka katika eneo lote la jirani wakamwendee, waliwekwa wakfu kiroho kwa njia ya maji matakatifu, ishara ya kuzaliwa upya kutokana na toba. Yaani maji hayo matakatifu yalikuwa tu ni ishara tu. Sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo inapenda kuambia kwamba sio hayo maji yaliyokuwa yakisafisha, hapana. Maana maji yalikuwa ni ishara tu, bali kitu kilichokuwa kikifanya kwamba watu wapate kubadilika kikamilifu na kutoka katika hali yao ya usingizi, kutoka katika kifo cha kiroho, ni kitendo cha toba, yani kutubu. Hichi ndio kitu ambacho kiliwafanya watakasike. Lakini maji ilikuwa tu ni ishara tu ya kuonyesha kwamba yale waliokuwa nayo yametoka. Sijui kama mnaelewa hapa ndugu zangu, kwa sababu wataomba msamaha na Jongwane atakubali msamaha wao, na hapo ndipo wanatakaswa moja kwa moja. Hivi ndivyo ilivyokuwa na hivyo ndivyo inavyotakiwa kuyaelewa kwa mujibu wa sheria na manabii, kwa kuziungama dhambi zao. Hili lilifanyika muda mrefu baada ya Jokisabe ambaye ni Kudumanemula kuwa mtu mzima. Kwa hiyo ibada ambayo Jongwane alikuwa akifanya ni kulingana na sheria na manabii. Yaani manabii wa kale walikuwa na taarifa kuhusiana na ibada hii, kuhusiana na ubatizo ambao utatokea, kuhusiana na hayo yote ambayo Jongwane aliyoyafanya. Ndio maana tukaona kwamba Sunga ambayo wataita Elisha ndani ya Biblia za kisasa, yeye pia alionyesha aina fulani ya onyesho ya mambo yatakayokuja alipomwambia Naamani aende kujichovya mara saba katika maji yale ambayo mnajua. Mnaona? Kwa hiyo ilikuwa tu ni uashiria, yani ilikuwa ni ishara za kinabii haya yote yatakayotokea. Kwa hiyo tunaenda sasa katika kitabu cha Kudumanemula sura yake 50 mstari wa 14 hadi 16 ili kuonyesha kwamba Jongwane yeye alijua ni wapi uweza wake wa kutakasa, kuondoa dhambi za watu ulipotoka. Alikuwa anajua, alikuwa na ufahamu. Na wakati huo alikuwa na wanafunzi wake. Jongwane alikuwa na mitume wake pia katika kipindi chake, na alikuwa anajulikana na watu. Hata ulimwengu wa giza la kichawi ulikuwa unamtambua vizuri, maana uliona ni namna gani mwanaume huyu anavyoongea, anavyozungumza, hana woga, ana uhakika na kila anachokiongea, na anapogusa maneno kweli kweli anagusa wale ambao wanaotakiwa kuguswa ili wapate kubadilika. Huyu alikuwa ni Jongwane katika kipindi chake. Kwa hiyo atakapowatakasa watu, umati wa watu utaona haya. Na kulikuwepo wakati huo na makuhani ambao ni wapotovu, makuhani wa uongo waliokuwa wakiona na kushangazwa na yale ambayo Jongwane alikuwa akiyatenda, nguvu za kiroho zilizokuwa zikitoka kwa Jongwane. Walishangaa wakaanza kujiuliza, nani sasa ndio nani huyu jamaa? Yaani walishangaa wakasema no, haiwezekani. Ndipo watajiuliza, huyu mtu sasa ndio nani tena huyu? Huu uweza ambao uko nao umetoka wapi? Uweza anatoa wapi? Ndio maana katika Kudumani 50:14-16 kuna watu ambao walitaka kumjaribu tena Jokisabe kwa sababu walikuwa na maswali ya kumtega Jokisabe. Wao watakuja sasa kumuuliza Jokisabe kuhusiana na yule ambaye wanayeita Yohana Mbatizaji ndani ya Biblia za kisasa ambaye ni Jongwane. Watamjia ili kumuuliza ye kile anachokifanya yeye, ni hayo mamlaka anayapata wapi? Sio kwamba watamuuliza kuhusiana na nani na Jongwane, watauliza kuhusiana na Jokisabe. Hey, unaona demon zinapenda kunipitisha ili nianze kuongea mambo mengine ambayo sio. Kwa hiyo watakuja kumuuliza Jokisabe kila anachokifanya yeye Jokisabe, haya hiyo nguvu za mamlaka inatoka wapi? Sasa Jokisabe ndiye sasa atakaye kwanza, kabla ya kuwajibu, atawaulizia maswali kuhusiana na yule ambaye waliomjua ambaye ni Jongwane. Ndio maana hapa Kudumane 50:14-16 inasema Jokisabe akawauliza siri ya ubatizo wa maji ambayo iliongoza kwenye toba ya Jongwane ambao wataita Yohana Mbatizaji ilitoka wapi? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo wao walipenda kujua mamlaka ambayo Jokisabe alikuwa nayo yametoka wapi. Naye akamwambia kwamba mimi kabla ya kuwajibu na kuwapatia jibu ambalo mnaliulizia, kwanza na mimi pia nitawauliza kwanza swali, na mkilijibu kabisa vizuri hili swali, nami pia nitawapatieni jibu kulingana na swali ambalo mumeliuliza. Sasa akawauliza, okay, sawa, nyinyi mnaniuliza kama mamlaka nimetoa wapi, lakini kabla ya kuambia, nami pia nauliza siri ya ubatizo wa maji ambayo iliongoza kwenye toba ile ya Jongwane ambayo nyote mnajua aliyokuwa akiyatenda, ilitoka wapi hiyo siri ya ubatizo? Katika hali isiyoonekana, yani katika agizo kuu la vitu, au kwa watu? Au alijitoa? Anaposema kwa watu, ina maana kwamba wenda, je, unaweza mkasema kwamba Yohana Mbatizaji aiza Jongwane alijitoa tu akasema kwamba mama, Mungu ameniambia njoo haya mnayoyaona, Mungu ameniambia nifanye hivi, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Je, ni hayo aiza namna gani? Hili ndio swali ambalo Jokisabe aliwauliza, nao wakasikia gisi Jokisabe ameuliza, wakatulia kwanza, wakasemezana wao kwa wao, tukijibu katika hali isiyoonekana, ina maana kwamba wanakubali kwamba okay, yani huu ubatizo unatoka katika gizo kuu la vitu, yani unatoka katika ulimwengu wa kiroho, yani ni ubatizo wa kweli. Tukisema hivyo, atatuambia kwa nini hamkumwamini? Mnaona, eh? Msikilize kwa makini gisi walivyoanza kuongea.
Tukimjibu hivi atatuambia kwa nini hamkumwamini? Na tukijibu kwa watu, yani huu ubatizo, aiza siri ya ubatizo imetokana na watu, yani kwa watu, yani amejitoa yeye mwenyewe tu. Alafu anaendelea kusema tunapaswa kuogopa umati kwa sababu wote wanamchukulia Jongwane kuwa mutopeda mundi, yani kuwa nabii. Kwa hiyo tukisema pia kwamba no, amejiripua mwenyewe tu, yani imetokana tu na watu. Tukisema hivyo, hapa tulipo hapa kuna watu walio hivi wa kutosha ambao tayari wameshakubali, wanakubali mafundisho ya huyu wanayeita Jongwane. Sasa sisi tukaweza kusema kwamba oh, haya mafundisho ambayo ameyatoa ni yeye mwenyewe amejiripua tu. Hao watu ambao wameshamkubali watajisikia namna gani? Kuna wengine ambao wanaweza wakamshika Sasa wakawashika na wakawafanyia vitu ambavyo si vizuri, kwa sababu kwao hilo halipiti, kwa sababu wanajua kwamba ni kupitia mafundisho yake, ni kupitia toba wao wamesafishwa. Sasa ndio maana wakaona kwamba wameingia katika mkanganyiko, tutasema namna gani? Ndipo wakamjibu Jokisabe, hatujui. Yaani watu wanaongea uongo wazi wazi, hawana hata aibu ya kuongea uongo. Maana wameshaona kwamba Jokisabe ameshawauliza swali ambalo ni nzuri zaidi sana, wakaona kwamba no, tukisema hili na hili nao tumetegwa, acha tumwambie tu hatujui. Lakini lengo ni kwamba yeye mwenyewe atuambie tu mamlaka yake yanatoka wapi. Kwa hiyo huu ni uongo wa wazi, ndugu zangu, ambao mnausikia kwa midomo ya hao. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba walikuwa wanajua Jongwane anachokifanya kinatokana na hali isiyoonekana, yaani wanajua kwamba imetokana na ulimwengu wa kiroho, walikuwa wanajua hilo. Lakini tatizo ni kwamba walikuwa ni watu ambao wana tabia mbovu, wana tabia mbaya tu, na ndivyo ilivyo hata kwa wakati huu. Haya mafundisho mnayoyasikia, wanalelewa, wanajua kwamba huu ni ukweli, wanajua kwamba huu ni ukweli kwa 100%. Lakini kuna wengine ambao wanaweza wakauliza kwamba hao yale mafundisho je, yako namna gani? Ni ukweli namna gani? Wanasema no, ni uongo mtupu, achana na wao, mwe sikiliza kile ambacho tunakitoa. Wahongo. Hicho kitendo kilitendeka wakati wa Jongwane, na ndio maana hata wakati huu yapo. Kwa hiyo sio kwamba watu hawajui kwamba huu tuseme kwamba waseme kwamba labda huu sio ukweli. No, wanajua kwamba huu ni ukweli kwa 100% bila mashaka eh? Bila mashaka eh? Wanajua ni 100% bila mashaka, lakini hawawezi kueleza hivi wazi kwa watu, maana wakieleza kwa watu, hey, watu watakuja kusikiliza, na wakisikiliza hawatarudi kwa sababu ni ukweli halisi ambao ukisikia hizo takataka huwezi ukasikiliza tena. Unaona ndugu zangu, kwa hiyo hawa walikuwa wanafiki, wanajua kweli kweli ni kitu gani ambacho Jongwane anakifanya, sio kwamba amejiripua mwenyewe, hapana. Wanajua, lakini hawapendi kuonyesha kwamba kweli kweli yuko sahihi. Ndipo wakamjibu Jokisabe, hatujui. Naye ndio nani Jokisabe? Naye akawaambia kwa zamu yake, nami sitawaambia ninyi ninafanya mambo haya kwa mamlaka gani. Mnaona ndugu zangu, haya ndio majibu ya maarifa, majibu ya hekima kulingana na neno ambayo Jokisabe aliotoa. Kwa hiyo muelewe kwamba ubatizo wa Jongwane unatokana na luba, yaani umetoka katika agizo kuu la vitu, aiza hali isiyoonekana. Hicho kilikuwa kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili tutaenda sasa kuonyesha, yani kuhusiana na tahadhari ya Jongwane. Yaani Jongwane atatahadharisha sasa baadhi ya watu watakaomjia ili kwamba wapokee nao pia ubatizo wa toba. Lakini hao watu waliomjia, mtaenda kuwajua ni akina nani, walikuwa katika mawimbi ambayo ni mabaya. Yes, walikuwa katika mawimbi ambayo si mazuri. Naye atawaambia waziwazi kabisa kile ambacho wanatakiwa kukielewa. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 15 Mstari wa 2 hadi 12. Kudumani mula 15 2 hadi 12 inasema hivi: lakini damu mchanganyiko wengi walipomkaribia, kumkaribia nani? Jongwane, ili kupokea fumbo la ubatizo wa maji matakatifu ambalo linaongoza kwenye toba, aliwaambia. Kuna nukta mbili. Kwa hiyo kabla ya kuingia hapa, yani Jongwane alikuwa katika kuwabatiza watu, na hao watu ambao Jongwane alikuwa akiwabatiza walikuwa ni watu weusi peke yao, kwa sababu ubatizo huo ulikuwa kwa ajili ya watu weusi. Sasa damu mchanganyiko nao pia wakajiona kwamba no, me, kwa nini ni wao tu, nasi pia, mbona sisi ni damu mchanganyiko, sisi ni metisi za chotara gisi wanavyosema. Kwa nini nasi pia tusiingie? Twende sote na pipi nasi pia tu labda twende. Unaona, hichi ndio kitu ambacho kilikuwa, walikuwa katika mawimbi ambayo si mazuri, walikuwa katika lengo nzuri. Kwa hiyo wakasemezana kwamba kwa nini nasi pia tusiende? Twende tu na sisi ili labda tu tukapata ubatizo. Kwa hiyo watakuja mbele ya umati. Alafu Jongwane yuko katika kubatiza. Kuna mara anainua macho yake, anaona kikosi kinakuja, anaangalia rangi sio sawa sawa na yeye kwamba bo, hapa tatizo limeingia, ni kitu gani ambacho unakipenda? Tayari anaangalia, anaona, anasema hili ndio lengo lao, hata hawajaongea, mtasikiliza jinsi atakavyosema. Lakini damu mchanganyiko wengi walipomkaribia ili kupokea fumbo la ubatizo wa maji matakatifu ambalo linaongoza kwenye toba, kuna mkato, aliwaambia nukta mbili, taifa la Wanefili. Taifa la Wanefili, ndivyo Jongwane alivyowaambia, taifa la Wanefili. Kwa hiyo aliwaona kwamba yeye yuko busy katika kubatiza watu weusi, anainua macho, anaona kikosi kinamjia, anatazama, anaangalia, na ndani ya roho yake moja kwa moja anajihisi hisia fulani ndani mwake, sema no, hapa kuna kitu ambacho si kizuri, kwa sababu yeye anapobatiza anajua sheria, anajua unabii, kwa sababu anafanywa kitu kimoja na roho wa unabii, anafanywa kitu kimoja na sheria, anajua sheria jinsi inavyosema. Sasa Jongwane atawaona wakija, hakuna swali ambalo atawauliza, hata wauliza mnakuja kufanya nini? No. Mnataka kitu gani? Hakuna hilo swali. Mnatafuta nani? Aidha mnatafuta nini? Jongwane hawaulizi hizo zote swali ambazo labda mnaweza mkafikiria, lakini moja kwa moja akawaambia tu wakati walipofika hapa, taifa la Wanefili. Mnaweza mkajiuliza kwa nini Jongwane aliongea namna hii na kwa nini hakuwaacha nao pia wapokee ubatizo huo bwana wa toba? Kwa nini asiwaache nao pia wapokee? Ikiwa watu wamekuja labda wameungama, labda wako very serious, kwa nini asiwakubalii kwamba nao pia wapate huo ubatizo wa toba? Kama jinsi nilivyosema, kwa sababu Jongwane yeye anajua sheria, na mtu ambaye anajua sheria hawezi akaenda dhidi ya sheria ambayo anaijua. Naposema wale ambao wanatembea kulingana na ukweli, kwa sababu kuna wengine ambao wanajua sheria lakini wanaenda dhidi. Nasema yeye kwa sababu anatembea kulingana na ukweli, hawezi akaenda dhidi ya sheria ambayo anajua, hawezi kwenda dhidi ya neno. Anajua sheria inayosema kwamba kuhusiana na rangi hii, wao ubatizo wao labda ikiwa ni ubatizo, yani utakaso, unaweza ukafanyika tu katika kipindi ambacho mzaliwa wa pili atakapokuja, na ni hapa. Ni hapa. No. Mnaelewa ndugu zangu? Hicho ndio kitu ambacho yeye anajua kwamba unabii upo. Hata kina Mormon ambao wataita Sulemani aliongelea hilo kwamba wazungu na damu mchanganyiko wao, labda kipindi cha mzaliwa wa pili ambaye atajidhihirisha wakati wake, ndipo yeye anaweza akawaruhusu waingie katika taifa. Unaona? Kwa hiyo anapowaona Jongwane anasema, hii nanyi pia mmekuja. Sasa mnafikiri kitu gani? Hata mimi nikichukua kwamba niwabatize, Haitawafanya chochote. Kwanza, kitu cha kwanza nitakuwa mimi mwenyewe dhidi ya sheria. Na kitu cha pili, haya maji ambayo mimi nawabatiza watu weusi yana DNA, yanafanana, yana DNA, yana chembe moja na watu weusi. Kwa hiyo hata nyinyi mkiingia katika haya maji hayatafanya kitu chochote kwenu, kwa sababu nyinyi na haya maji hamjulikani. Kwa hiyo nyinyi sio wa wakati huu, labda kipindi ambacho kitakuja ambapo wa pili atakapokuja. Hiyo sheria mimi naijua, kwa hiyo siwezi nikabomoa hiyo sheria. Kwa ndio maana nafanya hivyo kulingana na sheria na manabii. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo wakati ambapo wa pili atakapokuja, hapo rangi zingine zinaweza kutakaswa ikiwa yeye mzaliwa wa pili anataka. Ndio maana alipowaona wakija, alisi kama mtego ambao umeingia sasa moja kwa moja. Anajua kwamba wakati huo akijaribu kufanya kitendo kama hicho, ataenda zidi ya sheria, ataenda zidi ya unabii. Na ndio maana akasema taifa la Wanefili, ni nani atakayewapa njia ya kuepuka ghadhabu ya Mudiba Bekokisedi ijayo? Alama ya kuuliza. Yaani alipowaona Jongwane, aliwaona wakati alipowaona, kwa sababu ni mtu ambaye yuko connected, yani yuko kitu kimoja na unabii na maono, yani tayari anaona kama vile ni watu ni damu mchanganyiko, ni wanadamu ambao wako katika gereza, ni kama vile wameshafungwa. Anaona kitu kama vile ambacho kimewafunga, wako katika gereza, kama hilo gereza ambalo lina kufuli. Hichi ndio kitu ambacho Jongwane anakiona, yaani wanafungwa hapo. Sasa wanasubiri nini? Wanasubiri adhabu. Naye kama vile Jongwane hana ufunguo ambao anaweza akafungua ili waondoke, watoke humo, ili wapate kufunguliwa, kwa sababu aliye na funguo, aliye na ufunguo huo ni mzaliwa wa pili, na muda huu bado, kwa sababu hapa tunaye wa kwanza, lakini wa pili bado, na ni yeye aliye na ufunguo, yeye aliona hicho. Kwa hiyo yeye aweza akafanya. Ndio maana akauliza, ni nani atakayewapa njia ya kuepuka ghadhabu ya Mudima Bekokisidi? Mwe mnafikiri ni nani atakayewapatia? Joki Sabe yupo kwa wakati huu ambao tunaongea. Mnafikiri naye pia atafanya hivyo? No. Hawezi akafanya, kwa sababu sio kipindi chake, labda kipindi cha mzaliwa wa pili. Sasa nyinyi mnafikiri mtaepuka hiyo ghadhabu namna gani? Hicho ndio kitu ambacho anauliza. Kwa sababu ghadhabu yake inakuja, na mnafikiri mnaweza kuepuka eh? Mnaweza mkaepuka hiyo ghadhabu ambayo ni ya Mudima Bekokisidi ambayo inakuja, ama ya mwezi eh? Kwa hiyo mimi msifikiri kwamba labda naweza nikauingiza ndani ya maji ili mubatizwe. Hilo msifikiri, hata msiweke hata akilini. Aidha msifikiri kwamba labda Joki Sabe ambaye yupo ingawa bado hajaonekana, hajajitoa hadharani, kwamba anaweza kuwafanyia hivyo. Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, natakiwa kuelewa kwamba jukumu alilokuwa nalo Jongwane sio kwa ajili ya rangi zingine, hapana. Hilo ndio jambo ambalo alikuwa akiwaambia, mimi sifanyi hili kwa ajili ya rangi zingine, nafanya kwa ajili ya hao weusi, ni kwa ajili ya taifa la watu weusi. Hiki ndicho Jongwane anawaambia. Sio kwamba Jongwane ni mbaguzi wa rangi, hapana, lakini anawaambia kile ambacho kipo kulingana na uhalisia. Sio kama ndani ya Biblia za kisasa ambapo mtaona kuna mwanamke mmoja ambaye mjia sijui, wanasema mwanamke Mgiriki katika tafsiri zingine, anamjia huyu Yesu, anamwambia Yesu kwamba oh, nisaidie mwanangu, ana binti yangu, sijui binti yangu anaumwa, anapagawa, kwa hiyo ninakuomba. Huyu Yesu akamwambia kwamba mimi sikutumwa tu, yaani nimetumwa tu kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, na siwezi nikachukua mkate wa watoto niwapatie mbwa. Mnasikia? Siwezi kuchukua mkate wa watoto kuwapatia mbwa. Huyu mwanamke akasema kwamba hata mbwa pia wanakula yale makombo yanayoshuka mezani mwa bwana wao. Lakini unaposoma ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba mbwa ni nje huko, nje mbwa, kwenye kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo hata katika taifa la watu wa Israeli kwa mujibu wa Biblia za kisasa, mbwa hakuwa ndani, alikuwa nje huko. Kwa hiyo huyo mwanamke hawezi kupata makombo yanayotoka kwenye meza ya watoto, kwa sababu akiyapata hata hayo makombo hayo Ikiwa ni mkate ambao wameuleta kwa ajili ya taifa, na wanapokula kwamba nyingine inashuka na kwamba mbwa ale, ina maana kwamba huyo mbwa amekula tu ni mkate, kwa sababu makombo ya mkate ni mkate tu, si ndio? Kwa hiyo baadaye mtakuja kuona kwamba huyu wanaita Yesu alimpinga Yehova, alimpinga Mungu wake, alipinga baba yake, alijipinga mwenyewe, maana wanasema yeye ni Mungu tena. Kwa sababu mkisoma vizuri atawaambia kwamba huyu mwanamke ana imani la ajabu, ana imani la ajabu. Na baadaye akafanya nini? Ni ule mkate ambao baba yake alimwambia kwamba usiwapatie watu wengine, akauchukua akampatia. Yaani anapinga moja kwa moja Mungu wake, anapinga yule aliyemtuma, wakati anaposema kwamba mimi nimetumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa kwa nini alienda tena kumpatia mkate huyu mwanamke? Huyo Yesu wao ni wa mchongo, kisha wanavyosema Waswahili. Kwa hiyo Jongwane anaendelea kusema, kwa hivyo zalisheni ikiwa mnaweza matunda yanayofaa kwa kufikiriwa upya, kwa sababu hawawezi. Jongwane kama jinsi ilivyosema, yeye si mbaguzi, bali alielewa kwamba hawezi kwenda zidi ya unabii, maana unabii ulitolewa, naye hawezi akaenda dhidi ya unabii ambao ulitolewa, kwa sababu ni wa pili, mzaliwa wa pili anayeweza kuwatakasa rangi zingine akitaka. Lakini pia alielewa kwamba hata kama akiwabatiza hawawezi kutakasika, kama jinsi nilivyosema, kwa sababu hayo maji yalikuwa na DNA, yalikuwa na chembe zinazofanana na za mtu mweusi, zilikuwa kwa ajili ya kutakasa tu mtu mweusi. Kwa hivyo zalisheni ikiwa mnaweza matunda yanayofaa kwa kufikiriwa upya, wala msifikirie kusema mioyoni mwenu. Hata kama mtasema kwenye kinywa, labda mnaweza mkafikiria hata ndani, sisi pia tunatokana na taifa teule. Msifikiri hata Jongwane. Au nyinyi ni wabaguzi, mnaongea ubaguzi. No, tatizo ni kwamba mwelewi chimbuko la asili, hamjui mambo ya kiroho yako namna gani. Watu wanapoongelea kuhusiana na mambo ya asili jinsi yalivyokuwa, hasa jinsi yalivyo, au watu wanachukulia mambo mengine. Mnasikia maneno ambayo anaongea Jongwane. Wala msifikirie kusema mioyoni mwenu, sisi pia tunatokana na taifa teule. Kuna wengine ambao walimwambia Joe Kisabe namna hiyo pia kwamba oh, nasi pia ni nini? Ni uzao wa Sango. Nasi pia ni uzao wa Sango. Mimi kitu ambacho nimeona katika kipindi cha awali kabisa, wakati ambapo watu weusi walikuwa katika ubora wao, wametisi aiza damu mchanganyiko, walikuwa wakijichukulia kwamba wao ni weusi pia. Msome vizuri Biblia Kalata ambayo mtaona hili ambalo nawaambia. Yaani wametisi kipindi hicho, aiza damu mchanganyiko, aiza chotara. Kipindi hicho cha mababu weusi wangali bado ukweli upo, sio hizi takataka ambazo wamezileta dini zilikuwa bado hazijakuwepo. Wa damu mchanganyiko wa kipindi hicho, mkiangalia vizuri, wao walikuwa wakijielekeza kwenye upande tu wa watu weusi, walikuwa wanapenda. Kwa sababu ya nini? Wanajua kwamba utaenda kwa yule ambaye yuko nguvu, si ndio? Lakini wakati huu ambapo watu weusi wamezofika, kwa wakati huu damu mchanganyiko walio wengi hawapendi hata kujihusisha kwamba wao ni weusi. Mimi msiniingize. Ila tatizo ni kwamba wao wanapoenda kwa wazungu, wazungu wanamwambia nyinyi weusi, eh? Lakini wao hawataki yaani ni hivyo, wako hivi, wako hivi. Ila kipindi hichi hawapendi hata kuhusishwa kwa sababu wanajua kwamba angalia weusi jinsi walivyo, angalia nchi zao ziko hivi na hivi na hivi, na ndio maana wako pale kiburi, na hatuna haja, wao wanabaki ni wanefili tu. Lakini yule ambaye atakubali ukweli katika kipindi hiki, neno liko wazi, lakini ni hivi. Ila damu mchanganyiko anabaki damu mchanganyiko, mzungu anabaki mzungu, mweusi anabaki mweusi. Huu ndio utaratibu ambao upo. Hakuna kitu kingine. Wala msifikiri, aidha msifikirie kusema mioyoni mwenu, sisi pia tunatokana na taifa teule. Kwa sababu ninawaambia kwamba kutoka kwa mawe haya, kwa sababu kulikuwa mawe, Loba ana uwezo wa kuumba kwa udhihirisho wa mapenzi yake watu wengine wa jamii ya asili. Maana yake ni kitu gani?
Yaani Jongwane atawaambia kwamba tutachukua mfano kwamba amepewa jukumu la kuja kubatiza kwa mfano watu 50, watu weusi 50. Sasa yuko katika kubatiza, anakuja kuona kwamba yani ni watu wa 40 tu wa weusi ambao waliokuwepo, 10 hawapo, aidha hawakukubali tuseme. Sasa au damu mchanganyiko watapenda nao pia wapate kuingia katika ile 10 ambayo haipo. Sasa Jongwane atawaambia kwamba mambo sio kama gisi mnavyofikiri. Hata kama hiyo 10 haipo, loba kwa uzirisho haya mawe haya angalau anaweza akayaumba yatoke watu weusi wajazi hiyo 10 ambayo inakosa, kuliko nyinyi kufikiri labda mnaweza mkaingizwa katika hiyo 10 ambayo imekosa. Hili ndio neno ambalo Jongwane alilokuwa akiwaambia. Anaendelea kusema hapa, shoka shoka, kuna mabano, yani mudima bekokisiti tayari limewekwa kiroho karibu na mizizi ya miti. Kwa hiyo mti wowote kuna mabano asiyeanzishwa, usiozaa tunda zuri, kuna mabano asiyenenda sawasawa na neno, hukatwa na kutupwa katika mateso ya neno. Sikia, hicho kilikuwa ni kipengele cha pili. Kipengele cha tatu ni ishara ya kuzaliwa upya na mahubiri ya Jongwane. Mstari wake wa 6 sasa. Kwangu mimi, anayesema ni nani? Ni Jongwane. Ninaweka wakfu kiroho kwa njia ya maji matakatifu. Ishara ya kuzaliwa upya kunatokana na toba kwa wale wanaojulikana ambao wanastahili kulingana na sheria na manabii, kwa nia ya kufikiriwa upya. Lakini mmoja wa wawili wanaokuja baada yangu ana nguvu zaidi kuliko mimi, na siwezi kufikia kiwango chake cha kiroho. Ni yeye ambaye atawaweka wakfu kiroho kwa moto utakasao wa uwepo mtakatifu wa kiungu. Uwani anashikilia silaha mkononi mwake ili kuwatenganisha walioanzishwa na wasioanzishwa. Atawaingiza kiroho wasioanzishwa walioneemiwa katika zizi, lakini wasioanzishwa, wazungu na damu mchanganyiko, wakiwa hawajaneemiwa, atawatoa kiroho kwa moto wa ghadhabu ya Mudima Bekokisidi usiozimika. Hapa waongelei moto wa kuzimu, hapana, kwamba watu wanaenda kuungua milele na milele jehanamu. No, sio hilo. Kipengele cha 4, Jongwane anafunua utambulisho wake wa kinabii. Wakati huo makuhani waovu wakamwendea na kumuuliza, wewe ni nani kweli? Yeah. Yaani walisikia gisi mwanaume anavyofundisha mafundisho, Wakasikia namna gani anavyotoa, yani anapozungumza, yani kuna uweza, hana uoga, anajiamini na kile anachokiongea. Hadi wakakera wasema, twende kwanza kumuuliza, wewe ni nani? Mbona unatusumbua sasa? Tuambie wewe ni nani? Jongwane alitangaza bila kusita, mimi si mmoja wa wawili, ndivyo alivyosema. Kwa hiyo Jongwane hana kiburi, hana muda wa kujichukulia sehemu ambayo si ya kwake, kusema kwamba mimi ni wa kwanza, sasa mimi ni mzaliwa wa pili. Anaanza kuambia mbele kabisa kwamba mwelewe kwanza, kitu cha kwanza, mimi si mmoja wa wawili, kwa sababu kuna unabii uliopo kuhusiana na wawili ambao watakao kuja, wao ambao ni mashahidi wawili. Ndani ya Biblia za kisasa Ufunuo, kuna mashahidi wawili watakuja, mmoja watauawa tena watafufuka. Mashahidi wawili ni mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili, na kila mmoja kwa wakati wake anapokuja ni wawili, kwa sababu ni yeye na neno. Ndivyo ilivyo. Mambo ni mengi ndugu zangu, pole pole tu mtafika. Kwa hiyo Jongwane anasema kwamba mimi si mmoja kati ya hao wawili. Wakamuuliza, kwa hiyo ni nini? Je, wewe ni Be? Yaani wewe ni Elia Mutopeda Mundi?
Aliyetangazwa na Roma, aliyetangazwa na Malaki? Kajibu, si mimi. Je, wewe ni mmoja wa watakasaji wawili wa sawa waliotangazwa na Busi? Akajibu hapana. Inaonyesha kwamba hawa makuhani ambao wameshapotoshwa hawajui tena maandiko yanasema namna gani, kwa sababu yeye mwenyewe juu kabisa ameanza kuambia kwamba mimi si mmoja wa wawili. Huku tena wanakuja kumuuliza, je, wewe ni mmoja wa watakasaji wawili wa sawa? Wakati njoo mzaliwa wa kwanza mzaliwa wa pili. Kwa hiyo wanajichanganya wenyewe, hawajui tena, lakini atawaambia yeye ni nani. Mimi, akasema, ni sauti ya yule anayepiga kelele nyikani, ninatayarisha njia ya mmoja wa wawili, nanyoosha mahali pakavu njia kuu kwa ajili ya mmoja wa wawili, kama alivyosema Wonja ambaye wataita Isaya Mutopedamudi, yani nabii. Yani Jongwane muda huo anatambua kwamba yuko katika kutimiza unabii ulionenwa na Mutopedamudi Wonja. Kwa hiyo anaishi unabii, yuko ndani ya unabii, anajua kwamba ninachokifanya nimetabiriwa. Aluba. Kipengele cha tano, Jokisabe anafunua utambulisho wa ishara wa Jongwane. Tumeona kwamba Jongwane mwenyewe alifunua utambulisho wake wa kinabii, bali Jokisabe yeye atatambulisha sasa, atafunua utambulisho wa ishara wa Jongwane. Kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 28 mstari wa 29 nasema Jongwane anaashiria eturukan, eturukan, yani taa, ndio eturukan ambayo inawaka na kuangaza, na mlitaka kufurahi kwa saa moja katika mwanga wake. Kwa saa moja, msifikiri kwa ni saa moja, ni kipindi ambacho yeye yupo, lakini mzaliwa wa kwanza ataingia sasa katika kazi. Kwa hiyo Jongwane kumrazi, katika hali inayoonekana na katika maana iliyofichika, yeye anawakilisha taa inayowaka lakini pia inayoangaza. Sasa taa ni nini hasa? Kitabu cha Kutoka, yani Bibusedi, sura yake ya 17, tunaanza kwenye mstari wa pili. Inasema mwenen, yani Aruni ndugu yako, yani namwambia Busia, na wanaye wataweka kinara cha taa ndani ya hema la kukutania, mbele ya pazia linalolifunika, kumrazi, mbele ya pazia linalolificha sanduku la agano. Taa za wateule zitawaka kiroho tangu jioni hadi asubuhi katika hali inayoonekana kama ishara kwa ajili ya roho za agizo kuu la vitu. Kwa hiyo Jongwane naye pia alikuwa taa hiyo inayowaka na inayoangaza. Kwa hiyo jukumu lake halikuwa rahisi, ndugu zangu, na anapokuwa katika jukumu kulikuwa roho za agizo kuu la vitu nyuma yake, kaka zetu wa kiroho ambao wako nyuma. Kwa hiyo wakati alipoona hao damu mchanganyiko walipomjia, akasema mimi hawa wanapenda kuniingiza sehemu gani? Maana mimi nikisubutu tu kwamba ni wapatie ubatizo kwanza, hata kama hautafanya kitu, kaka zangu wako hapo watanifanya namna gani? Piu! Mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo wakati alipokuwa katika jukumu lake hakuwa peke yake, maana tuko kila wakati na roho na kaka zetu wa kiroho wako pamoja nasi. Hata mimi niko hapa, nafikiri kwa uwezo wangu niko hapa mimi ni kwa sababu kaka zetu wa kiroho wako pia. Tuko na mledi kwa wakati huu ambaye ni zaidi ya kaka zetu wa kiroho. Neno ambalo tuko nalo hapa, wasiwasi wa kitu gani? Woga wa nini? Woga wa kitu gani? Na hizo taa kwenye mstari wa 5, na hizo taa huwakilisha moja ya madhihirisho ya roho kama neno. Ndio maana kitabu cha Dale ambayo utaita Petro Kefa sura yake ya kwanza mstari wa 123 nasema, na sasa na tulishike Kwa kweli neno la unabii ambalo mwafanya vyema kulizingatia. Kwa hiyo haya mambo ambayo tunayoyaongea, ndugu zangu, mnafanya vyema kweli kweli kuyazingatia. Kama taa ing'aayo kumrazi mahali penye giza. Mzaliwa wa pili ni taa inayong'aa mahali ambapo pana giza. Ndio maana wakati mlezi alipokuja, sote tulikuwa katika giza, wajinga kweli kweli. Kila siku Jumapili, oh, Mungu umeniokoa, Yesu, Yesu, Yesu. Hivi ndivyo tulivyokuwa kipindi hicho, kama watu ambao tumechanganyikiwa. Lakini mzaliwa wa pili alipokuja, yani ni mwanga ambao umeingia katika dunia puf. Kitu cha kwanza ambacho alichoanza kukiongea ni kwamba dini zote katika dunia ni za uongo. Watu wote wakageuza nyuso kuangalia, huyu naye ni nani? Yeye asemi kwamba dini fulani haiko ya kweli, angalau dini fulani no. Yeye anakuambia dini zote duniani haziko sawa, ni za uongo. Imani zote ni za uongo, tofauti na hili ambalo unalolitoa hakuna ukweli. Wengine wanakera, wanajiuliza, yeye ni nani? Anajiona yeye ni nani sasa? Alafu anaendelea kusema kwamba yeye ni mwalimu pekee. Sema wengine wanasema no, hilo haliwezekani bwana, usifikiri kwamba wewe ndio mwalimu tu bwana. Mimi nafikiri kuwa mwalimu ni kitu gani? Nafikiri kuwa mwalimu ni kwenda kufundishwa na hao wajanja wajanja. Kitabu fulani kinasema hivi, Roho Mtakatifu unafanywa hivi. Ili kunena kwa lugha sema hara hara. Sema Londres Londres, pai pai, Londres Londres, pai pai, Londres pai pai, Londres pai pai, Londres pai pai. Umekuwa mwalimu. Umeshaanza kunena kwa lugha. No. Ili kuwa mwalimu unatakiwa upite uone mambo. Maana mzaliwa pili anapoongea sio kwamba Mungu ameniambia jinsi wanavyosema, Mungu ameniambia, Yesu amenitokea. Anaongea kile ambacho anachokijua yeye, alichokiona. Maana yeye yuko nje ya uumbaji. Wala mzaliwa wa pili, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili wako nje ya uumbaji. Ikiwa mnapenda kuumia zaidi sana katika maneno ambayo nitaongea, wao sio viumbe, ila sio muumba, wao sio muumba. Muumba ni muumba, ila wao sio viumbe. Ikiwa sio viumbe ni akina nani sasa? Alama ya kuuliza. Huyu ndio mgeni ambaye tuko naye katika kipindi hiki. Kama taa ing'aayo mahali penye giza, mpaka kutakapopambazuka, mkijua kwanza ya kwamba hakuna unabii wa maandiko unaoweza kuwa kitu cha kufasiriwa kibinafsi. Yes. Kwa hiyo yote mnayosema kwamba sijui Mungu ameniambia, oh Yesu amenionyesha, nyote ni katuni za kiroho. Mwalimu ni pekee tu ambaye tuko naye kwa wakati huu, ni mzaliwa wa pili. Ndugu zangu, sio wakati wa kujifanya kama vile labda wajanja. Mnaweza mkafariki vibaya ndugu zangu. Unapoona kwamba kitu ni ukweli, fuatilia ukweli. Uwe huru, usijisi watu wengine watasikia namna gani, aidha watakuchukulia namna gani. Tulikuwa tumedanganywa sote. Tuna baadhi ambao walikuwa ni walimu, wengine walikuwa ni maaskofu, tayari tuko nao katika zizi hili. Waliona kwamba inatufaa kitu gani kubaki hivi? Tayari ukweli tumeshaujua, lakini tuendelee tu kuongea uongo na wakati ukweli wenyewe tumeshaujua. Kwa nini tusiwaambie watu ukweli? Tunawaambia ukweli, wale ambao wataondoka wanaondoka, na wale ambao watabaki tunaanza na hao na tunaendelea nao. Unaelewa hilo? Kwa sababu labda unaogopa zaidi sana kwamba ukikubali ukweli itakuwa namna gani? Na wewe unapokubali ukweli, anza kidogo kidogo kuambia wengine, wale ambao unawafundisha. Lakini vizuri kuambia ni wapi unatoa mafundisho ndio kitu kizuri, maana wao wenyewe wanaweza wakaendelea kusikiliza mavideo kuko zaidi ya 400, sijui hata karibu 470 na vitu, kama sijakosea, video ambazo zipo tayari kwa wakati huu. Na haya yote lengo ni nini? Utakaso tu, hakuna kitu kingine. Kwa ndugu zangu, msiogope, msio na wasiwasi. Huu ndio ukweli ambao utaokoa watu.
Ikiwa tunapenda amani nyumbani kwetu, ikiwa tunapenda amani katika nchi zetu, huu ndio ukweli ambao utaweka amani katika nchi zetu. Maana watu wakipokea ukweli, na tuseme kwamba wao watu wataendelea kuongoza katika nchi, hakutakuwa manyanyaso, kwa sababu watatembea kulingana na ukweli wa neno. Haki itarejea, kila kitu kitafanyika vizuri na watu watafurahia matunda ya nchi. Ndugu zangu, haya ndio mahubiri ya Jongwani ambayo wataita Yohana Mbatizaji. Loba anaendelea kujitukuza.